Mechi kama hiyo, game kama hiyo.
Ndio kitu ambacho hamkukubaliana nacho.
Hatuwezi kucheza mechi ambayo ina machafuko.
Ubora ambao umeuona leo, pengine unadhani timu ilikuwa tayari kumkabili Young Africans kwa hiki ambacho kimeonyeshwa leo?
Simba bora, kwa nini Simba inacheza mpira mbovu? Simba iko vizuri, Simba ina mpira mkubwa na inacheza mpira karibia sasa, ukiangalia kila mchezaji ana high quality. Kwa hiyo unasemaje Simba sio bora? Na nyinyi waandishi itabidi niwaeleweshe kitu mkielewe. Labda niwachambulie, nifanye uchambuzi kidogo muelewe.
Tueleweshe Mandala, hebu tueleweshe. Sawa mchambuzi, ehe.
Hii itawasaidia nyinyi na familia zenu pamoja na wachambuzi wengine wa maredioni.
Ehe.
Hii muelewe.
Ndio.
Simba haikukimbia mechi. Ila Simba tumefuata utaratibu, si ndio? Tumeenda kufanya mazoezi kutokana na kanuni inavyosema, tukakutana na uvamizi, watu wamevamia basi yetu, wanatuzuia tusifanye mazoezi. Tukaondoka, tukageuza timu yetu, tukaandika taarifa kwa umma na tukapeleka barua kwamba hatuwezi kushiriki hiyo mechi kutokana na nini, tumeona tumefanywa vitendo sio vya kiungwana, si ndio?
Ndio.
Bodi ya ligi imekuja imefuatilia barua ya Simba, kajiridhisha, akaona kweli Simba tuna hoja na tuna mantiki, wakaiahirisha mechi. Tafsiri sahihi, Simba ikikimbia mechi, ingekuwa bodi ya ligi wangepuuza barua ya Simba, ingekuwa bodi ya ligi wangeendeleza na mchezo. Hapo kuna vitu mvielewe tofauti. Simba haina uwezo wa kugairisha mechi, ila Simba imegomea mechi. Kuna vitu viwili, kugairisha na kugomea.
Imegomea mechi, imesusa.
Wenye mamlaka kugairisha mechi ni bodi ya ligi, na bodi ya ligi wakaona Simba anahoja, ndio maana kagairisha mechi, na ndio maana mechi haikuendelea, na ndio maana Simba haikupeleka timu.
Ehe.
Na ukiangalia ndugu zetu anasema anagomea dabi inayokuja ambayo tarehe itapangwa.
Ndio. Ndio, hawataki kucheza.
Hebu tuashumu kwanza, tufanye Yanga anaenda kuishtaki bodi ya ligi, tufanye Yanga ametoka hapa ameenda kuishtaki bodi ya ligi.
Ehe. Ehe. Na hawataki ule uongozi wa Almas Kasongo ule.
Anisikilize, ndio nisikilize hapa, tutajua uelewa mdogo wa watu.
Sawa, ehe.
Bodi ya ligi, tunarudi katika vifungu vya sheria.
Eh.
Je, mnatambua kwamba hawa makomando ya hizi timu hawatambuliki kimpira? Mnakijua hiko kitu?
Hiyo inajulikana.
Inajulikana eh? Sawa, tufanye bodi ya ligi wameitwa kasi. Wanauliza kwa nini mgairishe mechi? Bodi ya ligi wanajitetea, mimi nasimama kama bodi ya ligi hapa.
Wewe sasa kama bodi ya ligi.
Nasimama hapa. Najitetea.
Ehe.
Kweli nimegairisha mechi, lakini mimi ndio nina dhamana ya kugairisha mechi au kutokugairisha. Na tuna vifungu vyetu vya sheria katika nchi. Simba imeandika uharaka kwamba wamevamiwa na watu au makomando. Kitafsiri ya mpira makomando hatambuliki, ni watu wasiojulikana. Kwa hiyo Simba wamevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa usalama wa wachezaji, kwa usalama wa mpira wetu, tukaamua tusimamishe mechi, tufuatilie watu wasiojulikana, tutapanga tarehe mpya. Bodi ya ligi watakuwa na kesi hapa.
Sawa sawa. Sawa, maana
Wewe mwandishi nakuuliza, bodi ya ligi watakuwa na kesi?
tuiachie yenyewe itoe kwanza tamko.
Hamna, acheni siasa, sio tamko.
Tuache kwanza yenyewe ifanye tamko, itoe tamko lake.
Dunia atakuwa ijue, watu watakuwa wajifunze. Simba kazi yake, sisi ni nafasi ya 6 Afrika. Kwa hiyo si kazi yetu ni kupiga msasa, sheria zifuatwe. Sisi Simba tunachotaka kanuni na sheria zifuatwe.
Hicho tu.
Sisi ndo kazi yetu. Timu kubwa sasa hivi Afrika tumekuja kupiga msasa. Hamjasikia leo National imegoma huko?
National Ahli tumesikia.
Mmesikia hamjasikia? Ndo kazi ya timu kubwa.
Tumesikia.
Yaani hiyo ndo kazi ya timu kubwa.
Timu kubwa kugoma.
Ili timu ndogo sio kugoma, kupiga msasa. Tanzania tulikuwepo hatujui kwamba kunatakiwa timu ikafanye mazoezi kabla ya mechi siku moja nyuma. Simba imekuja imetufundisha. Hata nani wanaitwa hawa leo wanaitwa nani watu hao, umeona wamekuja jana kufanya mazoezi, na Yanga pia jana wakaja baada ya kukumbushwa na Simba.
Ahli. TMA.
Yanga yenyewe jana wamekuja jana kwa mujibu wa kanuni, wamekuja jana baada ya Simba kupiga msasa.
Ndio.
Bila Simba watu wasingekumbuka majukumu yao.
Sawa, turudi kwenye FA. Nanili umemwona lakini nani SGR.
Mchezaji tunamvumilia, sio tunamzungumziaje.
Unamzungumziaje? Ndio wewe sasa unamzungumziaje?
Budo ni mchezaji, uwezo wake kweli hautulizishi kama maana kuna muda tuache unafiki, uwezo wake hautulizishi, lakini tunapeleka salamu, ajitahidi kujituma uwanjani.
Uwezo ambao ameuonyesha leo. Ndio.
Simba si hatumtupi mtu, na bado ana muda, ligi mechi bado zipo, anapopata nafasi ajitahidi kujitoa ili atuaminishe sisi mashabiki. Kiukweli hatuwezi kuficha uwezo wake, sisi binafsi haturiziki nao haturiziki na hatuwezi kuficha ficha.
Hauridhishwi nao. Na nani unamtamani sasa kwenye FA?
Kwenye FA mimi nataka mimi kiukweli, unaiona sakasaka yote hii tunamtafuta Yanga.
Maana TMA tayari ameshatolewa. Mnamtafuta Yanga.
Yaani sakasaka unaiona hii Saka saka na kugoma hawezi.
Kama Kigoma ligi kuu mkutane
Wewe Yanga kugoma hawezi.
Ikiwa kama wewe juzi ulimkimbia na unasema kwa kanuni, je, unataka kukutana naye FA itakuwaje? Na kwa mpira huu ambao tumeuona Simba leo?
Mwandishi, unanisikitisha. Sisi hatujamkimbia Yanga, sisi tumefuata kanuni za nchi.
Na tunamtaka FA.
Timu yetu imevamiwa.
Kwa hiyo
Kwani tukacheza sisi? Maharamia wamevamia timu yetu, hatuwezi kucheza.
Mandala
Sisi tunamsaka Yanga na Yanga jeuri ya kugoma dabi hawezi.
hawezi.
Yaani taka sitaki atacheza.
Kwa hiyo
Sisi sikiliza, sisi ndo tutapanga tarehe, sisi tutapanga muda, taka sitaki atakuja na dabi atacheza.
ikishindikana ligi mnamtafuta FA.
Hamna kushindikana, ligi atapigwa na kwenye FA atapigwa kote kote, akimbii.
Mandala.
Yaani kifo kikimbiliki. Na huu ubaya ubwela kila mtu utamkuta. Huu ugonjwa ubaya ubwela kila mtu utamtafuna.
Sawa.
Sasa mchukue mic. Mandala, muitisha.
Unaelewa vizuri? Wenye mamlaka kuzuia mechi au kuiahirisha mechi ni bodi ya ligi. Kwa hiyo kama Simba wamegairi kucheza mechi, wamesusa mechi, mechi imebaki pale pale. Inamaanisha bodi ya ligi kama wangebaki na msimamo wao mpaka saa 1:15 Yanga angefika, Makemesa angekuwepo, refa Yanga angepaswa tatu kwa sababu mechi ipo, Simba wamegoma kuja uwanjani. Kwa hiyo barua ya Simba haikuharibu mechi. Ila mechi imekuja imegairishwa na bodi ya ligi kupitia barua ya Simba. Bodi ya ligi wamesoma barua ya Simba, wamegundua kweli kuna mapungufu yaliyofanyika, ndio wamegairisha mechi. Nisimame sasa kama bodi ya ligi sasa. Nisimame.
Simama, simama.
Hapo nasimama kisheria kama bodi ya ligi. Mfano Yanga wameenda wameshtaki bodi ya ligi CAF. Bodi ya ligi wameitwa CAF. Bwana, kwa nini mmeahirisha mechi kwa vipengele ambavyo havieleweki? Wamesema kweli, watasema kweli tumeahirisha hii mechi. Tumeahirisha mechi kwa sababu protocol za nchi yetu. Sisi tuna sheria zetu za nini? Za mpira. Kuna baadhi ya matukio yakitokea mechi tunaahirisha. Ili tuite mechi, matukio yote yanatakiwa jumlishe pamoja na ile tukio la Simba kwenda kufanya mazoezi. Basi la Simba linaenda kufanya mazoezi, wamevamiwa na watu wasiojulikana. Kumbuka wale mabausa Yanga unajua wewe mwandishi, ila kisheria hajulikani. Basi la Simba limevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo hii mechi kwa haina tena amani. Ndio maana kama bodi ya ligi tumeahirisha mechi mpaka tugundue aliyosababisha kuzuia Simba asiende kufanya mazoezi ni nani, na ili kila mtu ahukumiwe kwa wakati wake, na tutaipanga tarehe ya mechi. Unakamataje hapo bodi ya ligi? Yaani tukienda kitaalamu kifakti, unakamataje bodi ya ligi? Kwa hiyo kuna muda tuache ushabiki tuingie dipu. Na ndio maana kibusara Yanga lazima mechi wacheze, taka wasitake, mechi itarudiwa na tarehe itapangwa na kucheza atacheza.
Yanga ametoa taarifa rasmi kabisa kupitia ukurasa wa Instagram kwamba hawana mpango tena wa huo mchezo, hadi namba mahitaji, na wakatoa masharti ama maazimio karibu kadhaa kwamba waamini hawana imani tena na kamati, maana yake bodi ya ligi, na wakataja mpaka viongozi wao. Mambo ni mengi sana. Wewe unasema Yanga watake wasitake watacheza, lakini Yanga tayari msimamo uko wazi, hawataki kucheza mechi tena, hawaamini tena mechi kuwepo tena.
Ndio maana tunarudi kule kule, Simba, Yanga au klabu chochote haina mamlaka kuua mechi. Mwenye mamlaka kuua mechi ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikitoa tamko kwamba mechi haitokuwepo, ndio kweli mechi haitokuwepo. Bodi ya ligi wakipanga mechi, Yanga taka wasitake, mechi itakuwepo. Wasipokuja wanapewa Simba pointi 3. Kwa sababu waliua hii mechi ya kwanza sio Simba, ni bodi ya ligi wameahirisha mechi, sio Simba. Kwa hiyo mechi ikipangwa ipo pale pale. Yanga asipoleta timu uwanjani, pointi 3 anapewa Simba. Hiyo inaitwa taka usitake, timu utaleta.
Asante kwangu. Mnaweza mkaendelea ambao mnaendelea.
Nashukuru.